Unajisikiaje? Feeling gani ambayo unaipata Chief unavyoona mashine zote ziko hapa zimetulia, afu heavy yani?
Kwa kijana yoyote ambaye ametoka kwenye maisha yake maskini, akifanikiwa kwake muda wote inakuwa ni burudani au inakuwa ni sherehe, anakuwa anajisikia vizuri sana.
Oh yeah.
Yep.
Kwa mfano ile ni Benz.
Ni Benz ile GLE.
Okay. Thamani yake yenyewe imeendaje?
GLE. Hiyo sio gharama kubwa, ni kama milioni 270.
Ya milioni 70.
Yeah.
Hii ni Range.
Yeah.
Shilingi ngapi yenyewe?
Range hiyo, hii Range ni kama link zinafanana. Zote ni bei hizo hizo. Yeah.
Safi. And this is Maybach by the way. Ndio ambayo tunataka tukai review tuangalie vitu gani ambavyo vinaipa thamani zaidi hii gari ambayo kimsingi sijui imekukosti shilingi ngapi kwa sababu
Ya kwanza nilikuwa nataka nikuonyeshe kitu hapa kabla tujaanza kuifanyia review.
Kabla tujaanza kufanya review.
Nilitaka tuifanyie review ya nje. Hii gari kwanza, umeziona hizi taa zake?
Okay, sawa. Yeah.
Hizi taa zake za mwaka wa mbele sana. Kiasi kwamba yani ikiwa locked, unapoifungua inakwambia welcome.
Acha ba.
Nakwambia inakwambia welcome, na ukilock inakuaga bye. I'm telling you. Nakwambia.
Haya ni maajabu.
Yani ngoja nikuone.
Sawa, hebu tujaribishe.
Ngoja nijaribu nione kama mwanga utakuwa uko vizuri hapa.
Tutaingia baadaye ndani tutaangalia
Let me show you.
wanyama wake. Wow.
Tunapozungumzia magari ya mwaka wa mbele. Tunapozungumzia magari ya mwaka wa mbele.
Kali, chukua hiyo hizo details.
Sijui nizungushie ionekane kwa hapa. Au wewe unaonaje?
Ah, so baya kwa sababu kali umeiona lakini.
Watu wanatakiwa waone.
Watu wanabidi waone.
Watu wanatakiwa kuwapa maelekezo ambayo hawaoni. Watu wanatakiwa waone, ionekane hapa.
Sawa, eh. Ngoja bana, hii ni Chief, huyu ni Chief GodLove mwenyewe au sio bana, na hii ndo gari yake mpya sasa hivi ambayo kimsingi inatamba sana town for now. Anasema ukiangalia mbele taa zake hizi ni taa ambazo ni za maajabu kidogo. Taa yake inakukaribisha na inakuaga at the same time ukiwa umeilock. So acha tuone mwenyewe Mnyamwezi anavyoiweka kwanza, tuone ushahidi wa kile kitu. Unaniambiaje ka? Yeah. This is Maybach.
Maybach hiyo hapa.
Yes. Ibane.
Umeiona hiyo?
Yenyewe.
Haya, naifungua.
Yeah.
Wameiona hiyo?
Wameiona.
Hiyo ndo Maybach sasa.
Sasa
Tukizungumzia gari ya mwaka wa mbele, tunazungumzia hizi.
ndo hii
Achana na takataka zingine huko. Mtu anaendesha kibakuli hapo anatusumbua. Kwa hiyo tukizungumzia
kwa nje details zake kama hizo.
details zake kama hii, ndo tunaanza sasa details za nje.
Ndio.
Tatu, yani taa ina uwezo wa kuonyesha 3D, ukiwasha, ukiopen inakwambia karibu.
Yeah.
Ukiizima inakwambia kwa heri. Umenielewa?
Ndio.
Lakini pia mi sio mzuri sana wa kureview gari na kukwambia ina hiki na hiki na hiki, lakini hii ni gari ya Maybach ambayo ina naweza nikasema ina nini zote za Maybach.
Yeah. Okay.
Features zote za Maybach zote za mwaka wa mbele zipo, kwa sababu kuna Maybach za miaka ya nyuma alafu hazina features za gari za mwaka wa mbele.
Za Maybach. Yeah.
Hii ina features zote.
Bana noma sana.
Umenielewa babu?
Bana sio mchezo.
Alafu usisahau kama hii ni most expensive car, lakini pia ni most luxury car.
Yeah.
Yaani ina luxury alafu expensive.
Na expensive at the same time.
Ni vitu ambavyo mara nyingi havikagi pamoja. Gari inaweza ikawa so expensive alafu isiwe luxury.
Yeah. Okay, kwa mfano kama hii wewe imekugharimu kama shingapi hivi kuweza kuinunua? Kwa sababu Google wanaweza wakatupa bei ambazo pengine hatuwezi ku
Bro, mimi siwezi kusema bei ya gari Google.
Ukigoogle inatuambia
Nikizungumza nitaonekana we Google.
tukigoogle inatuambia kama milioni 500 hivi na ushare. Sasa sijui kama kuna ukweli kiasi gani kwenye hiyo.
Sasa hapo hatujaongelea ushuru hapo.
Hapo ushuru bado hapo.
Hapo hatujaongelea ushuru.
So maybe tunazungumzia 1B Chief, right? Bana ndo tunaingia ndani. Tunaingia ndani.
Sasa hapo kama umejibana unaweza ukasogeza hiki kidude hapo pembeni hiki.
Ah.
Bonyeza hiki.
Hichi hapa, hichi.
Kipeleke nyuma.
Bane, so poa.
Chini hapo chini.
Naona. Ah, inaleta yenyewe yani.
Yeah.
Bana, sio mchezo.
Ukitaka ufeel comfortable unaisogeza unapoa.
Bana, sio mchezo.
Asante mzee.
Ah, bana, ukikaa humu ndani bana kama vile si yani kama unaona kama maisha ushamaliza yani kila kitu yani. Yani sio poa.
Sasa unakuwa una nini hapo? Una deni au kuna mtu anakudai?
Bana, si mchezo. Vitu gani ambavyo vinaipa thamani especially kwa humu ndani?
Na hii gari cha kwanza, sijui hata nizungumziaje. Mimi sielewi niongelee nini. Kwa sababu mimi nadhani kila kitu kilicho ndani humu kinaipa thamani hii gari.
Yeah.
Lakini pia mimi napenda kuendesha. Lakini siku zote VIP huwa hatakiwi kuendesha.
Yeah.
Hii gari most luxury nyuma. Hapa mbele luxury, ina fridge, ina, lakini huku nyuma ya gari ndo kuna future
Noma. Hebu tuione.
nyuma ya gari nyingi. Nikizungumzia nyingi unanielewa?
Humu ndani sasa.
Huku ndani kwa sababu cha kwanza ukitaka kuto kusumbuliwa au kuto kuonekana, ina tinted mbili. Ina hii hapa kama pazia, alafu na ina tinted kwa ndani. Umeelewa mzee baba? Lakini pia ina roof mbili. Ina roof hii ya mwanzo na ina roof hii ya mbele. Lakini pia future zote za mtu ambaye anaendesha kule mbele zinaweza zikafanyika hapa hapa nyuma nikiwa nimekaa kwenye siti ya tajiri ya kidoni.
Ya kidoni yani.
Yaani mziki naweza nikaplay, naweza nikazima, naweza nikapandisha vioo, naweza nikafanya chochote ambacho dereva anaweza kufanya pale.
Wow.
Nafanya nikiwa niko hapa.
Bana, si mchezo, si mchezo.
Umeelewa vizuri? Lakini pia kwa kuhakikishia kwamba ni nini ilikuwa bado hata haijatolewa hizi. Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa John Jackson kwamba huu nyama ni umenyooka.
Yaani mara nyingi tumezoea kumuona DJ Khaled nini akiwa amepoa wenye mwezi mwingi sana kina Travis Scott.
Yeah, kina Cardi B.
Sasa hivi kumbe kina Cardi B, kumbe sasa hivi Chief ndo utawala wake huu hapa anaishi nao Mnyamwezi.
Hapa watoto wadogo wenye hela nyingi. Yeah, tu edit.
Bana Chief. Bima yake ikoje hii sasa Chief? Si noma sana.
Mzee baba ni noma. Hii inahitaji tu, yani sio ukiachana bima. Mtu ambaye anamiliki Maybach anatakiwa uchumi wake usio ni wa kuyumba wala usio wa ku, na sio Maybach tu, gari zozote za gharama. Ndio maana watu wengi wanakimbilia kununua ma Toyota kwa sababu wanaona kabisa ni gari ambazo zinawavumilia kwenye matatizo.
Yeah.
Sasa hii ni gari ambayo haiwezi kukuvumilia. Muda ikifika inahitaji service, unatakiwa ufanye service. Kwa sababu injini yake ikifa kipengele chake unanunua gari zile zingine mbili. Sasa uone kama hilo ni tatizo mzee baba.
Da, noma sana, noma sana. Track gani ambazo unapenda kuzisikiliza ukiwa kwenye ndinga yako?
Na track ninazopenda kuzisikiliza, mi napenda sana trap. Napenda trap, napenda hip hop, bongo flava somehow ina depend na feelings nazokuwa nazo kwa wakati huo. Lakini napenda kusikiliza sana trap, lakini msanii ambaye namsikiliza mara nyingi sana naweza nikasema kwa bongo Runya, Young Lunya, wasanii wengine pia nawasikiliza, lakini Lunya sana ana nyimbo fulani hivi za trap ambazo kuna muda na kuna siku nilimpigia nikamwambia, dogo, mbona kama hizi nyimbo unaniimbia mimi? Umeona? Kwa mfano kama ile Fame ya Lunya nikisikiliza naona kabisa ya huyu anayeimbwa humu ni mimi sasa.
Yeah. Bana, leo nilikuwa na Chief GodLove kama ambavyo unaona, tulikuwa na review kwenye ndinga yake mpya aina ya Maybach. Hivi bongo ziko ngapi hizi?
I don't know, lakini mimi naijua hii ya kwangu ambayo ndio inafanana ya Davido. Hizo zingine sizijui. Kwa sababu inaweza ikawa ni Maybach lakini ikawa Maybach ya mwaka wa nyuma. Yeah, so haiwezi kufanana na ya kwangu.
Yeah. Ya kwako.
Mtu akisema ana Maybach, nenda kaone Maybach yake, ingia ndani, kaa kama nilivyokaa mimi, alafu angalia features zilizomo kwenye gari yangu na yeye anatakiwa awe nazo. Sio aseme ana Maybach kumbe ana jumba tu ambalo ametafuta sikaokota huko. Asema ana Maybach.
Yeah.
Yeah, Maybach ndio hii sasa.
Yeah, okay. Chief, thank you so much for your time. I appreciate, man.
Anytime brother.
This is five, man.
Anytime, anytime brother.
Haya, man. Bana, ndo kama hivyo. I hope utakuwa umeenjoy. Tume review track, tume review ndinga lake kama hivi.
Na Uongo mbaya. Hii gari mimi mwenyewe kuna feature nyingi zimo ndani sizijui. Kwa hiyo nimeshindwa kuzielezea.
Kuzidadavua.
Nitakiwa nimpate mtu ambaye anajua hiki kiko hapa hiki, kwa sababu mimi mwenyewe ndo najifunza funza. Nisiwe muongo. Kuna vitu, kuna features nyingi sana ziko kwenye hii gari, lakini mimi siwezi kuzitumia. Kwa hiyo nisiwe muongo.
Umetisha sana, Chief.
Nashukuru.
Hongera sana.
Asante sana.
Aye.